Tuache kuenda mbali kutafuta matibabu. Sababu Siaya headquarters, Your Excellency, pikipiki kutoka hapa kutoka mpaka Siaya ni shilingi 800 kwenda 800 kurudi. Hustler hawezi akapata hiyo. Kwa sababu tupasaidie hapa, hustler apate kutibiwa hapa hapa tu. Hiyo ndio mambo yetu, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, ukikuja hivi umeona barabara. Barabara moja ndefu sana inaitwa Sihai, Uhuru, Kodongo, inaenda mpaka Mumias huko. Alafu ikuje mpaka Barober pale. Excellency, hiyo ukifanya mimi nitarudi bunge milele, hata sitatoka bunge. Hakuna vile nitatoka bunge, hiyo tu. Hiyo tu. Alafu Your Excellency, Ukwala was the headquarters of not just Siaya. Ukwala ilikuwa headquarters ya Nyanza mzima. Hii Ukwala iko hapa. It was the headquarters for the whole of Nyanza. Tukiongea Siaya kama kinaenda huko. Kuna moja inaitwa Sega, Ukwala, Aboke, alafu inashikana na ile ya Moody Awori ya kutoka Busia, Your Excellency. Ni hayo tu kwa mabarabara mbili tu, Your Excellency. Ukifanya hiyo hata naweza kuwa governor mbele baada ya Orengo ukifanya hiyo barabara mbili. Baada ya hiyo mbili tu. Ukifanya hiyo mimi sasa mambo sina mingi. Alafu Your Excellency, tumeongea na wewe juzi kuhusu mambo ya pamba, mambo ya cotton. Juzi tumekuja hapa na PS ya industry. Akatupatia pamba ya watu 4,000. Lakini ile pamba, Your Excellency, pamba ilikuwa two types. Moja ile ya gunia, ile inaenda polepole unapanda tatu. Lakini kuna wende walitupatia BT cotton. Hata huyu governor amepanda sasa hii eka 30 amepanda yake BT. Hiyo BT inafanya mzuri sana. Tungeomba sana utuitishie mbegu mingi ya BT cotton. Sio hii ingine. And Your Excellency, next time when you come back, nitakupeleka pale nilikwambia. Kule tunaweka factory. Governor ametupatia 40 acres, tumeanza kujenga tayari factory pale. Tunangoja tu sasa utupatie ile tunaita ginnery, ile uliambia utanipatia mwaka ujao. Iende pale ili tunatoa pamba kwa shamba, unapeleka pale ndio iende Kisumu iwe nguo. Your Excellency, finally, hao watu wanaona hapa, Your Excellency, ukikosana na Uhuru 2019, that's the last time we received last mile in this constituency. Because walisema mimi ni mtu yako. Sasa from 2019 hakuna last mile hapa hata moja. Hii sehemu yote hii hakuna last mile hata moja, Your Excellency. Utusaidie hapo mambo ya last mile au tutakuja waje kuja kwangu mambo ya stima. Utakuwa umenisaidia sana, Your Excellency. Ni hayo tu kwa sababu mambo ya NCPB tumepanga na Bwana Ichung'wah, tunajenga NCPB pale pale tutakuwa tunaleta mbolea ya serikali. Sasa hii ile ulinipatia this year alone ulinipatia bags 5,000. Your Excellency, I had to hire a hall. I've done that since 2013. I've been hiring a hall every time kwa David nenda chukua because saa zingine hamjui. Ile mbolea analeta hapa yote. Kwa sababu tuna NCPB, Bwana Your Excellency akiwa Deputy President nilikuwa naenda kwake anapigia simu minister. Patie Ochieng mbolea. Mambo ya mbolea, Your Excellency, tumepanga na Bwana Ichung'wah tunaweka NCPB depot pale place called Sega. Tukishaweka pale hiyo NCPB depot ikuwe sawa na factory ikuwe pale ya pamba na barabara itembee na stima itembee, ile sasa inabaki ni ile ya kukula, ndio tunatafuta ya kukula, si ndio wananchi? Si ni hivyo? Okay, kama ano ang modong mo kakwayo ang modong ah ukanyo ber dawe eh ah. Haya, sawa, amesikia hiyo. Wanasema wanataka teach. Teach, and you know what you know teach is? It's called same thing as Kalenjin for teach. Kazi. Wanasema wanataka kazi ya hustler, wasaidie nayo. Bwana Rais, mimi sina mingi, niwachie hapo. Niko na wabunge wenzangu hapa. Kuna mbunge wa Bondo yuko hapa, kuna mbunge wa Suba South yuko hapa. Niite mwalimu mbunge wa Bondo, mnakaribisha mbunge wa Bondo.